Baada ya Madam Rita kuweza kuwatukana media Mike 360 ama 360, ameweza kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya, maana aliwaita media uchwara. Sasa maneno yake yamechukuliwa katika engo tofauti sana, watu wamekasirika sana kwa sababu kimsingi inaonekana kabisa kwamba media nyingi zipo upande wa Mike 360 kwa sababu ametukanwa na ameshushwa hadhi. Unajua mtu anakukataa kwamba hufai tena mbele ya maiki yako kabisa na kamera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Madam Rita ameona makosa yake na ameweza kuomba msamaha, na kimsingi ameomba msamaha kwa sababu inaonekana alichokifanya kimeonekana kimezingua sana. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba hata jumuiya ya wanahabari waliweza kutoa tamko lao, au sio? Ambapo jumuiya ya waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii kupitia mwenyekiti ndugu Shabani Matwebe imesikitishwa na kulaani vikali kitendo kisicho na heshima wala kuungwana kilichofanywa na Madam Rita dhidi ya chombo cha habari cha mtandaoni. Kitendo hicho ni kinyume cha msingi na maadili ya taaluma ya habari na kinadhihirisha dharau, ukosefu wa adabu pamoja na kutokujali wajibu kuheshimu vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla. Jumuiya hiyo inasisitiza kuwa taaluma ya habari inapaswa kulindwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo inabidi aweze kuitambua na kuiheshimu. Kuitambua lakini pia kuiheshimu. Lakini pia kuna huyu jamaa kwa jina la Kendrick Kalisa ameandika kwamba mama yangu Madam Rita amekosea sana wanahabari wenzetu, aombe radhi, au sio? Aombe radhi kwa niaba ya tasnia, kwa sababu usipoomba radhi inakuwa inazingua. Sasa Kendrick akaandika, kwanza kabisa mimi binafsi nimemfahamu Madam Rita kupitia kitambo kidogo, kipindi naanza career yangu ya utangazaji baada ya kumaliza masomo yangu ya journalism kwenye ngazi ya diploma chuo cha uandishi wa habari DSJ. Rita ni mmoja wa watu wa mwanzo kabisa kukutana naye kipindi hicho najitafuta tafuta. Madam Rita ni mtu mzuri sana, ana upendo, ana huruma, kwa kifupi ana moyo wa kipekee mno. Binafsi nampenda na kumkubali, japo kuna wema wake mwingine amemfanyia miaka mingi pengine hakumbuki. Kilichotokea hapa sio utaratibu wake kabisa. Sisi ameweza kutupatia nafasi za mahojiano tukiwa hakuna mtu anayetufahamu enzi hizo, kwa hiyo kidogo nafahamu. Jana wanahabari wenzetu walikutana naye kwenye hiyo event hapo, walivyomuona walitamani kufanya naye mahojiano, ikatokea hiyo kauli mliyosikia hapo. Ni kauli mbaya yenye kukatisha tamaa, ni kauli ambayo mbaya inayoweza kukutoa mchezoni mpambanaji mwenzangu kama usipokuwa mvumilivu, lakini in case jambo limeshatokea na hakuna budi kulikubali. Hii imenikumbusha kipindi najitafuta hisia kidogo, nimepitia mengi kuliko hata hili. Hizi media online zimeanza kudharaulika kitambo sana. Bora sasa hivi zimekuwa na nguvu kubwa kuliko hata mainstream media nyingi. Kwa hiyo ombi langu kwa vijana wenzangu, msikate tamaa, mnachokipitia kila mtu amekipitia kwa wakati wake, acheni maisha yaendelee. Pia akaendelea na kusema kwamba mama yangu Madam Rita ni mtu mwelewa sana, mimi najiteleza, pengine huko aliko amejutia. Muda mwingine watu wanavuruga kutokana na mambo yao binafsi, ni binadamu kama sisi, hatuna au sio bwana, hatuna kumradhi. Baada ya huyu mwandishi wa habari kwa jina la Kendrick Kalisa kuongea hivyo, maneno ya Madam Rita yalikuwa kama yafuatavyo. Ameandika hivi: binadamu tunakumbukwa, tunaumbwa kukosea, na mimi jana bila kutarajia niliteleza. Naomba radhi kwa Mike 360 Media na kwa kila aliyekwazika kwa kauli yangu ambayo nilisema huku nikiwa na mood mbaya. Nyinyi media zote ni wadau wangu, tuendelee kushirikiana. Hayo ni maneno ya Madam Rita akisema kwamba kimsingi ameweza kukosea na ametambua kabisa kwamba amekosea. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaona jinsi ambavyo wameandika watu wakasema, maana halisi ya legend, tunaomba ajibu ya comment ya kila mtu atafute media kubwa aombe radhi. Mbona umewahi sana kuomba radhi mama kipenzi, kimekulamba sana, ulikuwa tungi kibibi. This woman is so elegant bana. Wangapi wanakosea na hawajali, na nyinyi mnaojaji hamjawahi kukosea? Mweza sawa, tumekuelewa bosi, ila nimelia sana leo, sijala siku nzima. Au sio bwana? Huyu ni Cox. Mwingine kaandika, unaombaje msamaha kwenye peji yako chwara? Hebu tafuta hizo media za maana kwako utombe radhi wa Tanzania. Vizuri. Uungwana ni vitendo. Asante kwa kujishusha na kuomba radhi. Mwingine sema hapo tumekusamehe kozi umeomba msamaha, hamna shida. Mungu akubariki sana.
Safi sana, na imani wamekusamehe. Jilindeni na ndugu yako, akikosa muonye, akitubu msamehe. Usiombe msamaha kwa kuandika jirikodi, ukiomba msamaha tena mtaji uliomkosea. Sisi wote sio wakamilifu, ila ukikosea omba msamaha. Wazahiri na sio wakebei madam. Wala sijakwazika madam, nipo na wewe kabisa, zile ni media uchwara, au sio? Andika hivyo, wewe kipoda kaa kimya. Mwingine akasema kwamba asante madam, wala hujakosea, yule ndo wewe halisi. Yani wewe ndo wewe halisi. Umeona alafu yanakaa mbele ya umma yetu, tunaibua vipaji vya wasanii, hivi ni kweli? Mwingine akasema ila wanawake tukijipata subhanallah. Mwingine akasema haukuteleza, uhalisia katika maisha unawadharau sana uliowazidi kimaisha, ila tatizo ulirekodiwa, hukujua kama wangekurekodi. Manake watu wako chapu. Ni kweli kabisa kaka, alichokisema ndio uhalisia. Ushawahi kukutana naye? Yani mwingine akasema mwenyewe amesema wakati anaomba msamaha pale kwa Ilimando, amesema hakujua kama alikuwa anarekodiwa. It means katika maisha yake ya kawaida kudharau ni kitu cha kawaida. Ila tu shida ilikuja pale aliporekodiwa na ndio kitu ilimfanya aombe msamaha. This is kwa hiyo ni asingerekodiwa maana yake tusingefahamu. Mwingine akasema haya mliotoka kule kuja kutazama msamaha la X. Mtu mzima mwenye akili timamu unaweza kusema binadamu tumeumbwa kukosea. Moja ya neema kubwa aliyopewa mwanadamu ni akili au ufahamu. Kitendo ulichotenda ulikuwa unajua nini unafanya na matokeo yake. Then bado unachamba unasema tumeumbwa kukosea. Alafu hii kauli ya kuumbiwa kukosea ni kauli ya kishamba sana. Hadi viongozi wa dini wanatumia sana huu msemo kusawazisha mambo ikiwa ndio wanaotetea upumbavu baada ya kuweka mambo sawa. Kwa maana yake ni kwamba watu wanatumia huu mvuli kusema tumeumbwa kukosea. Na mwingine akasema Madam Rita, pesa na nafasi anayokuwa nayo mtu isikufanye umuone au uwaone wanaotafuta kama wewe kwamba wanapoteza muda bila vyombo vya habari. Hivi uchwara leo usingekuwa Madam Rita leo, usingekuwa Bongo Star Search. Muhimu kuthamini uwepo wa mtu au watu katika maisha yako. Mimi ninachojua matajiri nao waliofanikia hata kama wamepitia katika njia ngumu kufikia mafanikio huaga hawanaga kauli mbaya kwa mtu au watu wanaowatizama. Kwa mfano katika maisha yao lakini maskini wa kipato ndo huaga na kauli mbaya hasa kwa maskini wenzao. Akina sisi uchwara, no matter what happened, ulikuwa na modi mbaya ungesema siko vizuri kufanya interview usingesimama, ungeondoka, lakini kujibu na kudhamiria na zaidi umeangalia mpaka mic na maana ulikusudia. Kwa hiyo ungeona ni Millard Ayo au EATV au Wasafi, ungesimama ungesikiza kutoka moyoni tungekusamehe. Kama wadau burudani mbali na msamaha, ila jifunze kuheshimu heshima. Sisi ndo tumewafanya Bongo Star Search endelee pasipo watu kufuatilia, msingi kuwa hapa Heshimuni Media. Kwa hiyo huo ni waraka mrefu sana. Dondosha maoni yako kisha subscribe.